Bana, leo mimi nakutanisha na mshikaji wangu anaitwa Hamis Actor. Hamis Actor, by the way, na imani pia umemfuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo pia ana trend. Leo kuna na mshikaji wangu Hamis Actor mwenyewe kabisa. Hamisi, inakuwaje?
Popo.
Fresh.
Fresh kabisa.
Watu wakisema Hamis Actor, shughuli yake hasa mjini ni shughuli gani?
Wakisema Hamis Actor shughuli yake actor, yani kwamba actor mwigizaji, actor mpambanaji, actor yani vyovyote, yani mpambanaji, mtu yani hivyo, mtafuta hela, mtafuta maisha, mwigizaji, kokote tu twende.
Wewe Hamisi umeigiza movie gani?
Ama Makimbo imeigiza ndugu yangu. Na kuna nyingine soon inatoka. Lazima niwemo, utaniona Azam.
Okay.
Lazima hilo.
Wewe mara nyingi unapendeleaga sini gani?
Eh?
Sini gani ambazo unapendeleaga sana sana?
Nzuri tu, mimi napenda vitu vya Kiswahili Swahili, Kombolela, sijui beki tatu, vitu hivyo sijui ile iko sijui jua kali sijui nini, mimi navipenda tu vyote.
Yaani sini namaanisha kwamba yani karakta gani ambayo unasema mimi napenda kuigiza baba wa familia?
Mimi napenda kama vile kuigiza kijana wa hali ya chini. Umenielewa? Napenda kuigiza sijui ile kiuno kuona huko fulani unachukua maneno huku unapeleka huku. Napenda sana of course.
Ndio mambo yako hayo.
Sio mambo yangu, bali napenda. Unajua mimi nikwambie kitu kimoja kale. Mimi watu wanavyoniona kwenye mitandao sijui nini, ukija kuona vitu vile tofauti, mimi mstaarabu kale. Mimi mstaarabu. Of course, mimi mstaarabu.
Ustaarabu gani ulionao labda pengine kwa mtu ambaye hakujui Hamisi bana ana ustaarabu wa
Mimi sinaga makuu, lakini watu wengi yani watu wanataka kujua kwamba kwenye leaks, yani sehemu ya kutafuta hela ama ugali, unatakiwa ujitume ndio uje kupata hela. Lakini ukisema uwe mpole kama maisha kwa halisi, ese utasugua gaga sana chini. Mguu hautong'aa.
Umeanza kuigiza kabisa rasmi kwa kipindi gani?
Mwaka juzi nimeanza kuigiza rasmi. Yeah.
Nani alikwambia unaweza kuigiza?
Ani Abduli Lusanga, kaka mmoja ndio mwenye Kombolela ambaye ni sasa hivi mama nani mwenye Kombolela ndo alikuwa nani mama Kimbo.
Ah, okay. Una umri gani sasa hivi?
Miaka 24 kijana, mimi bado kijana mbichi kabisa, kijana wa watu.
Miaka 24. Kwa haraka haraka utakuwa na watoto kama wangapi?
Watoto? Kwa sasa hivi sijajaliwa.
Kwa nini sasa bado? Labda kuna mikakati gani ambayo pia umeiweka?
Kuna vitu navipanga. Mimi mwenyewe maisha yangu magumu, bado nitafute mtoto ndugu yangu. Wamama wenyewe sasa hivi wanataka mwanao shule ya 1,500,000. Bado marupurupu kibao. Yeye mwenyewe hapo afanyie mtaji, unacheza wewe unacheza.
Sasa mimi si huo ni uoga wa maisha.
Sio woga maisha, bado mikakati yangu, yani mikakati malengo yangu akifika nitaviruhusu hivyo vitu vitokee. Yeah.
Okay. Sawa. Juzi kati bwana kwenye kipindi cha Diva nilikuona ulienda na mrembo pale bwana. Anasema Hamisi tayari tena kaingia kwenye mahusiano. Na kati anasema Hamisi hapa anasema maisha yake ni magumu, mambo yake hayajakaa sawa. Hiyo vipi tena?
Kwenye mahusiano lazima mtu kwenye mahusiano, huwezi kuacha kuwa kwenye mahusiano. Hiyo ni lazima kwa mwanaume yote.
Angalia kamera huko.
Yaani hiyo ni lazima kwa mwanaume yote, lazima uwe kwenye mahusiano. Usiwe na mahusiano kwa sababu gani? Basi tutakuwa tunamaliza sabuni za watu. Wenye viwanda aje kutushtaki.
Mlikutana wapi na yule dada?
Dada, mjini.
Shemeji yetu, si ndio?
Mjini. Mjini mambo mengi. Ile na kumalizia yani kiufupi, mjini mambo mengi. Kama ulivyosikia kule ndio hivyo hivyo.
Ah, mlikutana kimjini mjini.
Mjini mjini.
Mmekuwa kwenye mahusiano muda gani?
Yule bwana nishamwachaga kitambo tu.
Ah, mliachana.
Tuliachana, lakini sasa alivyoenda kuambia vile akawa yani demu ambaye ni demu ambaye anatafuta umaarufu of course, yeah.
Kwa hiyo Hamisi sasa hivi star, wanao umepata umaarufu wa warembo na
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nyota yangu inang'aa. Alafu mimi kitu ambacho nakiona kiwezekani siwezi kukiforce. Ni bora niachane nacho. Ndio nilivyo katika maisha yangu.
Kwa hiyo yeye baada ya kusikia wewe unazidi kuwa maarufu hivyo amekutafuta, si ndio?
Wewe acha tu ndugu yangu, tuongelee mambo mengine.
Ah, mimi nataka nijue pointi yangu. Yaani ni kwamba
Kianza kuhadisia kwa story ndefu sana tena.
hata kwa ufupi basi tuiweke short and clear.
Ni mtu ambaye alimfuata akamwambia kwamba bwana kuna hichi na hichi, twende pale Wasafi, yani akaamua kukubali.
Ulikutanishwa na
Utanimalizia mudi kali. Mambo yashapita, unaleta nini humu bwana?
walikukutanisha naye kwa sababu ghafla bimvu pasipo wewe kujua.
Ghafla pasipo mimi kujua.
Ah, kumbe ulipatanishwa juu kwa juu. Yaani uliletewa pasipo wewe kujua.
Yaani mtu wangu, lakini alivyokuja mimi nilikuwa sijui.
Uliridhia lakini
Nilibidi tu nilizie, nitafanyaje?
ila bado unampenda lakini.
Simpendi, lakini wanasemaga cha zamani hakiozi. Kwani mjaelewa semaje? Cha zamani hakiozi.
Lakini Hamisi mbona dada mrembo?
Kwa Mimi unanionaje mbaya mzuri? Wewe unanionaje mimi? Maana ngoja nikwambie, pesa ya kula ninayo. Kwangu papo. Unanionaje mimi kwanza?
Sio wanasema mwanaume anasifiwa pesa.
Pesa ninao ndugu yangu. Mwanamke yote ambaye ananitaka, pesa ipo.
Mwanamke yote?
Anaonitaka, pesa ipo ya kula, lakini sio ya kununua gari.
Okay. Mambo ya kutuma tuma vocha na ya kutolea.
Vocha, nguo zipo. Kununua gari sina uwezo nayo.
Bwana Hamisi huyo.
Kabisa.
Wanawake wangapi? Wanawake wanakusumbua sumbua lakini kidogo sio?
Kawaida ndugu yangu.
Kwa hiyo DM zimejaa za warembo.
Nafuta nyingi sana.
Unaangalia yupi kwangu sahihi au unawapotezea wote kwa sababu labda wanakupenda kwa sababu umeshaanza kuwa maarufu ama una pesa.
Unajua kuna watu wanakaa huko wanasema hivi yule Hamisi nitampataje? Wana shida, yani wanakosa namna ya kunipata tu basi. Mimi leo mwanamke akijitokeza mwenye hela nakubali kwa malio.
Unasema?
Mwanamke yote akijitokeza mwenye hela nakubali kwa malio.
Sasa wewe mbona ueleweki?
Utajua hujui. Sometime Mungu anatuletea links mbele yetu, sasa tunaziachaje?
Kwa hiyo lakini wapo namna hiyo, si ndio?
Wa?
Wa namna hiyo wanaokutaka labda kwa sababu wao wenye hela.
Mwenye hela? Wapo wengi tu. Na mimi sasa hivi natangaza mwenye hela nifuate, niko tayari kwa malio.
Kweli? Mbona shughuli pevu hii.
Tena kubwa tu.
Sawa, Hamisi, tumekuona uko close sana na Juma Lokole. Tukawa tunaulizana huu ushikaji na Juma Lokole umeanza vipi, tangu lini? Mara nyingi tunakuona mko kwenye gari mmejisnap, labda Juma yuko sehemu anakula bata na yuko pembeni. Huu urafiki umetoka vipi? Nilisikia comment ya jamaa mmoja akasema, bana, unajua sasa hivi Hamisi actor ni chawa wa Juma Lokole. Nikawakatalia nikasema hapana bwana, sio kweli. Tuiweke clear hii Hamisi kiundani zaidi. Ushikaji wako na Juma Lokole ukoje?
Mimi Juma Lokole ni rafiki yangu mkubwa tu. Na acha urafiki, mimi ni meneja wake. Meneja kama meneja.
Wewe ndio meneja.
Mimi ndo meneja wake. Mimi ndo nani? Meneja wake. Umenyelewa? Alafu kingine kwamba mimi sijui tena mambo ya mjini, watu wanapenda kuita chawa Juma Lokole, watu waseme, kwani kuna ubaya gani? Watu waseme.
Watu waseme kuhusu nini sasa?
Kwamba michawa, watu waseme.
Sasa hapo meneja wako na Juma wewe ukoje sasa? Kwa sababu mimi sielewi. Kwani Juma hapa mjini yeye shughuli yake tunajua ni mtangazaji wa Wasafi.
Mtangazaji, mtu yote ambaye anamtaka Juma kuhusu masuala nani ya kumtangazia biashara zake, sijui mambo ya kwenda kwa maduka, lazima ni apite kwangu mimi, ama akipita hata kwa Juma Lokole lazima nijue bwana kufulani kaja hivi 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 hivi. Ya lazima nijue.
Sawa. Kwa hiyo kumbe ile zile pesa za matangazo pale kwenye Instagram ya Juma Lokole zikiingia kwanza zinapitia kwako.
Zingine nyingi zinapitia kwangu, pesa nyingi zinapitia kwangu.
Anakuamini na Juma lakini
Ananiamini. Sasa wewe mtu anakupa hadi milioni 2, milioni 3 ukae nayo na nakaa nayo na mkaa nayo na kesho nampelekea, atakosa kuniamini?
na mmesaini kabisa mkataba.
Mkataba upo, tachaje kusaini? Mkataba upo.
Mkataba wa maneno, mkataba wa makaratasi.
Makaratasi kabisa. Mimi leo mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili tarehe 8. Mwezi wa 12. Mwezi wa 12 tarehe 5 2022. Mkataba wangu ndio unaisha mimi na Juma Lokole na urenew tena.
Tukiachana hiyo shughuli zake ambazo pia anazifanya, shughuli gani nyingine ambayo unaifanya kwa Juma kama meneja?
Kama shughuli gani nataka nikuelewe?
Bwana, kuna shughuli nyingi kama meneja, labda kuna bwana kazi
Masuala ya kibiashara.
biashara tumeshaongea.
Tukiondoa kama shughuli zingine, of course tunakuwa tuna shughuli zingine zaidi ya biashara. Kwa hiyo kama hamna biashara, yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nzuri. Hamisi sasa hivi anamiliki simu ya namna gani sasa hivi? Maana jina linakuzidi kuwa kubwa.
Ndugu yangu, simu ya chadadi.
Itoe tu hizo.
Simu ya chadadi.
Ni macho matatu au?
Macho uje na Instagram kwangu. Mimi lazima nitumie macho matatu. Sasa hivi nina satini.
Wacha.
Satini milioni 3,200,000.
Umenunua bei gani hiyo? Milioni 3,200,000.
Vitu vya kawaida. Ndio nakwambia, ndio maana umeneja kuwa na mtu na mwenye, kuwa na mtu mwenye faida. Usikae na mtu ambaye hana faida. Sasa unakaa na mtu mwenye njaa, wewe mwenyewe ni maajabu, nataka muumane. Tusikiliane jamani. Kaa na mtu mwenye faida, jua ninakaa na huyu mtu ana faida. Kwamba akipata mimi nafanyaje? Napata. So nakaa na mtu mwenye njaa. Wewe una njaa na wewe una njaa, unataka kiendelee nini hapo? Kama sio majungu kusemana.
Kwa hiyo bosi wako wewe Juma ndo amekununulia hiyo simu au umefanyaje?
Nimenunua mwenyewe.
Simu nafanya kazi bwana kwake. Hey, kwa simu napata hela na lazima nani? Afu licha Juma nani kuwa nampa matangazo Juma. Mimi mwenyewe pia na biashara zangu ndugu yangu, ama hujui, nauza vijola, nauza vitenge. Hey.
Ah, okay, kumbe unauza vijora.
Nauza vijola nafukuaga nawafungia tu sare. Wote mwenye kutaka vijola vya sare hadi kwangu. Natoa Mombasa mimi, havichuja vipauki.
Wacha bwana.
Hey.
Ah, bwana mambo ya Mombasa.
Ah, kabisa.
Bwana, mara nyingi unasafiri na Mombasa.
Na safiri sana kwenda kuchukua vijola Mombasa. Yeah.
Na deliver pia mikoani.
Mikoani ya.
Vijora asilimia kubwa unawauzia wakina mama watu wazima, una mabinti.
Wakina mama mabinti sasa hivi wengi tunawauzia.
Okay.
Yeah.
Shingapi unauza?
Mimi nauza 16,000 jamani, vijola vikubwa, mitandio mikubwa, vichuja vipauki. Hamisi Actor, ni cheki DM, tuongee biashara, ukitaka vya kufunga sare, vya kununua jumla jumla, wewe nione hapa.
Mtaji ulianza na kiasi gani wa vijora?
Nilianza na 400,000, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo sio mabaya. Kula afadhali, kulala afadhali.
Hamisi Actor mtu mbaya kabisa.
Ah, kabisa.
Mtu hatari.
Sina maneno mengi, ukitaka kuniona nichokoze.
Akuchokoze vipi?
Yaani nichokoze.
Okay.
Yaani nichokoze tu.
Sawa. Tarehe 14 ni Valentine Day, unajua?
Yeah. Najua.
Tutakuwa wapi sasa na shemeji yetu?
Utaona ndugu yangu. Utaona afu utanipigia simu.
Umepanga kumpa zawadi gani?
Wewe utaona afu utanipigia simu. Hilo siri, no comments. No comments. No comments.
Sawa. Nakuona umependeza sana. Najua sasa hivi kama ulivyosema biashara inalipa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kikweli.
Mambo yanaenda.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kidogo, tukipata kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Unapata marafiki wapya mara nyingi hasa unapokuwa unatembea na kina Juma na nini.
Licha kutembea na kina Juma ndugu yangu, connection mjini nzuri, connection nzuri. Sio kwamba kila siku natembea na Juma, of course, yeye ana mambo yake na mimi mambo yake, na mambo yangu.
Kiachana
Hilo watu walielewe. So wasifikiri kila siku sometime yani wasione kama ananiposti kwamba yuko na fulani, hapana. Sometime ana mambo yake ama akajisikia kuniposti kama ndugu yangu.
Sawa, tumpigie simu Juma, tutuulize labda sasa hivi yuko wapi.
Ampigie.
Si umpigie kwenye simu yako.
Ah, mimi kwangu nani? Simu simekwambia imeacha ndani.
Ah, bwana.
Mpigie kwa simu yako wewe.
Sawa. Na imani pia kuna watu wanatamani sana pia kufanya kazi na wewe kwa sababu ulisema sasa hivi ni mwigizaji na actor. Kuna movies labda wengine wanatamani labda kufanya kazi na wewe. Utaratibu wa kazi ukoje?
Utaratibu wa kazi ndugu yangu jamani, wewe ni check DM na meneja wangu yupo, tutakaa kwenye meza, tutajenga mimi na huyu ambaye ananitaka. Hata ukiwa na tangazo lako, ukiwa na matangazo, wewe nione mimi, tutakaa meza moja na meneja, tutajenga. Na ukimtaka pia Juma Lokole kisa matangazo, wewe ni DM mimi, tutajenga.
Sasa sikia, yani ninachotaka kujua ni kwamba kuna watu wanatamani sana uonekane kwenye movie zao, series zao. Labda kuna wengine wanatamani, Miss actor nikimtaka labda kuanzia milioni 5, milioni 6, milioni 10.
Hapana, vitu kuelewana. Mkikaa chini mkiongea, mnafanya kitu ambacho mnachotaka kufanya. Yeah.
Sawa, utamani labda kufanya comedy hivi au hauko kwenye mambo hayo?
Mimi nipo ama unionaje nikifanya comedy?
Unafanya stand up comedy au
Yeye anafanya.
unatuchekesha vizuri kabisa?
Ah, utaona anafanya vizuri ndugu yangu. Yeah.
Utaweza kina Maizumo?
Kila mmoja anafanya kwenye fursa yake na uwezo wake. Yeah.
Utofauti wako wewe na waigizaji ambao pia mara nyingi tunaona kwenye mitandao ya kijamii ukoje?
Kila mtu ana tofauti wake, maana tukianza kuzungumza utofauti tutakesha. Yeah.
Nataka kuona utofauti.
Mashabiki wenyewe watajua.
Sawa, mimi Juma, mimi nashukuru sana tena kuita Juma kwa sababu mara nyingi nakuona uko na Juma. Mimi nashukuru sana Hamisi bana, nimeibuka mtaani kwako. Unaishi maisha mazuri, mijengo.
Sasa nitaishije maisha mabaya ndugu yangu? Ukiangalia humu ndo nimepanga. Utaishije maisha mabaya ndugu yangu?
Unalipa nyumba bei gani?
250,000 ndugu yangu.
Bwana.
250,000 cash
250,000.
kwa mwezi.
Na nyumba umepanga peke yako.
Peke yangu ndugu yangu, chumba, sebule, choo, jiko, master imemaliza.
Na unakaa peke yako? Au uko na mama?
Hapana mama, si unajua mama anakuja na kuondoka, sijachukua rasmi jiko. Yeah.
Wewe una mpango wa lini kuoa?
Of course nataka mwakani yo.
Mwakani.
Mwakani nataka nioe inshallah, kikubwa uzima.
Okay. Na tumeona harusi nyingi sana za mjini, mara nyingi tunachangia. Utaratibu labda umepanga, maana mimi michango yangu kuanzia milioni 2. Tumeona harusi ya dada yetu Dida.
Ikikaribia ndio mtajua kwamba nitachangisha shilingi ngapi.
Tunaanza kuandaa vizuri matajiri wakina Vunja Bei, labda wakina Luda, najua ni ndugu zetu wakina Juma.
Luda lazima nani, yani kuna watu michango itawahusu. Sasa huyo Luda mchango lazima atatua vizuri tu.
Okay.
Manager anaitwa manager Luda. Luda.
Milioni mbili mbili michango.
Wale watatoa vizuri tu. Kina Juma Lokole lazima watatoa.
Okay.
Wakina nani sijui wakina lazima watatoa. Watu wote maarufu na wajua lazima watatoa.
Mwakani unaoa.
Mwakani naoa.
Mwezi ngapi?
Siri maana kila mtu na nani husda, naogopa husda.
Maneno ya watu.
Maneno ya watu, maneno ya watu sio mazuri.
Basi nikuache bwana Hamisi ukapumzike.
Na mimi nashukuru sana umekuja kunitembelea usiku, nimefurahi sana jamani. Jamani mimi naitwa Hamisi Actor, mkinitaka tu jamani kwenye mambo ya vijola sijui nini, nitafute DM ndugu yangu, tujenge vizuri, vinauzwa bei nafuu, bei poa, viruke, vichuji, vijola virefu, mitandio mirefu jamani.
Na hizi nguo na zenyewe pia unashonesha, sio?
Hizi zinachonesha, yani ukitaka wewe niambie vitambaa nashonesha na nguo nzuri, unadesigniwa vizuri sana jamani. Na soon, soon duka linakaribia kuisha. Frame yangu nilofungua vijola kwa kisha lazima mtaliona. Kwa kaeni kwa tayari kwa mkao wa kula.
Unajipigia promo.
Sasa mimi si unajua Hamisi Actor.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.